Anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Sikia ujumbe huu. Ujumbe huu ni wa binti, ujumbe huu ni wa mama. Anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Yes. Mwanamke wa adabu huheshimiwa
daima.
Kumbe kama unataka heshima yako idumu, maana daima manake muda wote. Kumbe wewe unayependa heshima au kuheshimiwa, kama unapenda kuheshimiwa na watu, andiko inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Na kumbuka, heshima ina gharama kuipata. Amen. Kumbuka, heshima ina gharama kuipata, kwa sababu inatafutwa na wengi, lakini wanaoipata ni wachache, kwa sababu hawako tayari kulipa gharama ya kuheshimiwa. Heshima inatafutwa. Watu wengi wanataka heshima, wanataka kuheshimiwa katika ndoa yako, katika familia yako, unataka uheshimiwe. Watu wanatafuta kuheshimiwa, watoto wamheshimu, mume amheshimu, jamii mheshimu, lakini wengi wanaishia kutokupata hiyo heshima. Mabinti, mama wanataka kuheshimiwa, lakini wengi hawapati heshima kwa sababu ina gharama kuipata. Ili uheshimiwe daima, lazima ukubali kulipa gharama ya kuheshimiwa. Sasa watu wanataka heshima, lakini hawataki kulipa nini? Gharama ya kuheshimiwa. Kwa nataka tu nikutie moyo wewe mtoto wa Mungu ulioko hapa kwamba lazima ujue mwanamke wa adabu huheshimiwa. Sasa nawezaje kupata hii heshima? Maana wengi wanalipa gharama ya kutamani kupata heshima. Na kumbuka, naposema heshima sio cheo cha mtu, heshima sio elimu ya mtu, heshima sio uzuri wa mtu, heshima sio umbo la mtu. Kama nikiwa mnene au nikiwa mwembamba au nikiwa mweupe au nikiwa mweusi au nikiwa mtu fulani, anafikiri ataheshimiwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Heshima haitokani na elimu ya mtu na cheo. Inayozungumzwa hapa, mwanamke wa adabu ataheshimiwa, maana yake kuna gharama na kuna process ambazo lazima uzilipe ili uweze kuheshimiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo heshima sio uzuri, bali ni nidhamu yako ya ndani inayoonekana na wengi. Amen. Heshima ni nidhamu yako ya ndani inayotoka nje na kuonekana na wengi. Wanapozungumzia kwamba mwanamke wa adabu huheshimiwa, maana yake kama unataka heshima ukubali kulipa gharama. Ni ile gharama ya kuonesha adabu ya ndani ambayo inatoka nje na kila mmoja anaiona. Amen. Ah, huyo mama bana mtu mzuri sana. Yaani watu wanakuheshimu kutokana ndani yako umekubali kulipa gharama. Ile heshima, adabu ya ndani inatoka nje na kila mtu anaiona mtaani. Kwa mahali popote utakapopita, kwa sababu unajiheshimu ya namna ya kuvaa kwako. Amen. Namna ya kuongea kwako, namna ya kutenda kwako, yale unayoyafanya ndio yanazalisha kuheshimiwa. Watu wanayaona na wala huombi heshima, utakuta mwenyewe unaheshimiwa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inasikitisha kuona wanawake wengi hupenda kutumia urembo, mapambo na vitu fulani fulani, anajaribu kutengeneza heshima anafikiri labda nikivaa wigi kubwa au nikijipaka hiki au nikifanya hiki na kile, basi nitaheshimiwa, muonekano utanifanya niheshimiwe. Kumbe heshima kibibilia inazungumza nini? Ni kitu ambacho nidhamu yako ya ndani ambayo umejiwekea, nidhamu ya namna ya kuongea, Mwekee nidhamu ya namna unavyovaa, nidhamu ambavyo unaenenda inakuletea kuheshimiwa. Amen. Sasa wengi wameishi bila nidhamu, alafu anataka aheshimiwe. Kumbe ili uheshimiwe, kuna nidhamu ambayo umejiwekea mama, kama mke wa mtu, kama binti ambaye hukubali mtu yote kufanya huyu. Kwa sababu gani? Kuna heshima ambayo unaitafuta, lazima ukubali kulipa nini? Gharama. Hebu tuangalie Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, lakini wa pili sura ya 12. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wako safi na wahofu. Amen. Amen. Unaona anazungumza hapa, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi. Kwa nini watii? Kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, hawaamini kama Mungu yupo, hawaamini kama Mungu anafanya, hawaamini. Sikia, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kumbe mwenendo unaweza kuwavuta watu, amen, pasipo lile neno, pasipo neno, pasipo kung'ang'ana kwa chochote. Kumbe mwenendo wako unaweza ukawavuta watu, unaweza ukamvuta mume ambaye hajaamini akamwamini Kristo kutokana na namna ambavyo umejiwekea nidhamu ya namna unavyoongea, namna unavyotenda, namna unavyofanya, inakusaidia wewe kuweza kushinda. Kwa anasema wavutwe pasipo lile neno. Anasema wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kumbe watu hutazama mwenendo wako, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, utawafanya hao wasioliamini lile neno wavutwe. Amen. Kumbe ili upate heshima kwenye maisha yako, ni mwenendo wako una nguvu sana, nidhamu yako ya namna unavyoongea mbele za watu, unavyoongea mbele za watu, ya namna unavyovaa, ya namna unavyozungumza, unavyotenda, utapelekewa kuheshimiwa. Amen. Kwa nini? Kuheshimiwa. Lakini kama utakosa hii anayozungumza Petro, anazungumza ili wavutwe na mwenendo, maana wautazamapo mwenendo wako safi. Kumbe mwenendo wako ukiwa mbaya, vipi heshima ipo hapo? Sasa watu wanafikiri nikipata vitu fulani, lakini mwenendo wake mbaya unapelekea watu wakuchukie, watu wakudharau, watu wasiamini unachokisema. Kumbe tukiwa na tabia ya kusababisha mwenendo wako safi.